Abujubuju akokokate, abujubuju akokokate. Sasa mara ghafla kabisa hawa walikuwa ni wezi kabisa, wakaja kumuiba huyu mtoto mbele ya hawa machizi, wakasema nyinyi kaeni na uchizi wenu, wakakimbia mpela mpela. Sasa yule kabisa wa kiume ambaye ni chizi wa kiume ambaye ni baba wa mtoto akapaka, akasema hawa nawatafuta na watafuta ni wakamate. Akabaki kabisa mama anapiga makelele. Sasa hawa washikaji kabisa kawaida wamemuiba mtoto, wanataka kuja kumuuza. Tulieni, msiwe na wenge matajiri, tulieni kwanza, tunataka pesa, tunataka sasampa, tunataka pesa. Sasa walikuwa wanataka kabisa wamchukue huyu mtoto ili waweze kumlea, kwa sababu huyu mama alikuwa na uwezo wa kuzaa, alikuwa na uwezo wa kuzaa. Sasa wamekuja kununua mtoto, katoto kazuri sana, katoto kazuri kabisa. Sasa huyu kifupi alimpa hela kibao, akawapa pesa kibao, akasema tumepata katoto, tumepata katoto kazuri, yani aka tutakalea 100% kabisa. Sasa yule chizi mara ghafla akapita mzuka na wakimbiza kabisa barabara, akawakimbiza kabisa na panga. Sasa akarudi kabisa akawaangalia, akasema ehe, abujubuju katoto kangu mimi abujubuju, nyinyi nawafyeka, naombeni mtoto wangu, naombeni mtoto wangu. Kumbe ilikuwa ni njama kabisa walioipanga. Basi ngoja tuone episode ya pili. Abujubuju je, ataenda kwa baba yake au namna gani? Vipi wewe? Namuomba abujubuju wangu, namuomba abujubuju wangu mzee, nisije nikakutolea kidari. Namuomba abujubuju. Sasa episode ya pili ndio hii kabisa. Wakaanza kujitetea, mtoto wangu huyo, mtoto wangu mimi, mtoto wangu huyo, mtoto wewe, mtoto wako wapi? Anaomba, naomba abujubuju wangu wewe, mpe asije akatukata wewe, naomba abujubuju wangu. Sasa ilikuwa ni kizaazaa kiukweli. Abujubuju anataka kabisa aende kwa muhusika. Sasa baba wa mtoto akampokea akasema, abujubuju wangu nakupenda, walikuiba sasa nimekufuata, nakupenda mimi, nakupenda zaidi ya chochote. Sasa alikuwa ni chizi kabisa, japo alikuwa ni chizi ambaye anampenda sana mtoto. Sasa hawa watu walizoea kabisa kununuaga watoto, akasema nyinyi msije mkajichanganya raundi nyingine, nitakuja ni wakatekate mapanga, nitakuja ni wakatekate mapanga, kwa sababu mtoto wangu mimi nampenda mwenyewe, nyinyi mnataka kuja kuniibia ibia. Kiukweli kabisa hawa sometimes machizi wanakuwa na akili timamu kabisa, wamebarikiwa, japo wanakuwa ni watu ambao wamechanganyikiwa. Sasa kwa jamani, sasa tumepoteza pesa, tumepoteza pesa, tumepoteza na mtoto. Hujui ni hasara kubwa sana mke wangu, mimi sielewi mimi. Kiukweli wakaanza kulia kabisa kwa majonzi, mtoto wamemkosa na pesa wamechukuliwa kibao, wamepigwa chuma ulete. Hii ndio episode ya pili, najua utakuwa umejifunza kitu katika episode ya pili. Bye bye.